Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Sawa, ndugu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bi Neema Msitha, dada yangu, Katibu Mtendaji Baraza la Michezo la Taifa, viongozi na watumishi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi na watumishi wa Baraza la Michezo la Taifa, wafanyakazi wenzangu wa Benki ya NMB mlioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za wakati huu?
Salama.
Ya ndugu Katibu Mkuu, awali ya yote nianze kukushukuru wewe binafsi kwa kuchukua muda wako. Tunajua una majukumu mengi, hili likiwa mojawapo, lakini kwenye mpangilio umetuona sisi kama benki ya NMB kama wadau wako muhimu, ukakubali wito wa kuja kuungana nasi kwenye tukio hili muhimu la kuichangia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hilo kwetu ni muhimu na nimeona ni vizuri nitangulie kwa niaba ya viongozi wa benki ya NMB. Mtendaji wetu mkuu Madam Ruth Zaipuna anafahamu uwepo wetu hapa na alitakiwa awepo hapa, lakini amenituma kwa niaba ya benki niwakilishe kwa haya machache ambayo nitakwenda kuyasema. Ya, leo ni siku ya furaha kubwa sana kwetu, kwani vijana wetu wa Taifa Stars wameliheshimisha taifa, lakini zaidi sana wameweka rekodi ya kipekee katika soka la kimataifa. Ni kwa mara ya kwanza na wote tunafahamu kwamba timu yetu imeingia robo fainali licha ya kwamba imekuwa ikishiriki mashindano haya ya CHAN mara kadhaa, lakini kwa mara ya kwanza tumeweza timu yetu ikaingia robo fainali, na kwa kweli tunaipongeza sana kwa sababu hii ni rekodi ya kipekee, na sisi kama benki ya NMB tunaona fahari kuwa sehemu ya mafanikio haya ya timu yetu ya taifa. Ndugu Katibu Mkuu, sisi leo tumekuja kuiunga mkono Taifa Stars kwa mafanikio haya makubwa waliofikia, na tunaunga mkono kwa siku ya leo kwa kufanya mambo makubwa mawili. Cha kwanza, sisi kama benki ya NMB tumeamua kununua tiketi 10,000 kwa shilingi milioni 20. Labda nirudie hapo. Cha kwanza, tutanunua tiketi 10,000 zenye thamani ya shilingi milioni 20. Lakini jambo la pili, kuipa chachu timu yetu ya taifa, tutatoa milioni 10 kwa ajili ya kuwapa hamasa zaidi vijana wetu. Kiasi hiki tunaamini kitasaidia wachezaji wetu ili kufanya vizuri katika mashindano haya ya CHAN ambayo itakuwa ni historia ya kipekee kwa nchi yetu, kama ambavyo kauli mbiu inavyosema, linabaki nyumbani. Basi vijana wahamasike na wabakize kweli kombe hili nyumbani kama kauli mbiu inavyosema. Ndugu Katibu Mkuu, kwa hiyo jumla ya mchango wetu sisi kama benki ya NMB itakuwa jumla ni shilingi milioni 30. Na pesa hiyo sisi ni bankers, hatujaja na hela cash hapa, tumekuja na dummy check, tutaikabidhi muda sio mrefu. Na benki ya NMB, labda niendelee pia kusema, itaendelea kushirikiana na wizara, Baraza la Michezo la Taifa kwa dada yangu hapa, na shirikisho la soka nchini ili kuhakikisha Taifa Stars inaendelea kufanya vyema, lakini pia mchezo wa mpira wa miguu unazidi kukua na kutoa ajira kwa vijana wengi zaidi kwenye kipindi hiki na wakati mwingine ujao. Ndugu Katibu Mkuu, mbali na kuwa benki ya NMB ni taasisi ya fedha, moja ya nguzo yetu muhimu ni ufanyaji kazi wetu bora, na ufanyaji kazi wetu bora ni ustawi wa jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunapokuwa na jamii ambayo imestawi, tunaamini sisi pia kama taasisi ya fedha tunaweza kutoa huduma vizuri kwenye jamii ambayo ipo vizuri zaidi. Na mpira wa miguu umekuwa moja kati ya chachu kubwa sana ya ustawi wa jamii yetu, na hivyo sisi tumeona ni vyema tukashirikiana kuunga mkono michezo kupitia vijana wetu wa Taifa Stars. Ndugu Katibu Mkuu, mwisho kabisa niwapongeze tena wachezaji wa Taifa Stars, viongozi wote wakiongozwa na Waziri wa Michezo, Katibu Mkuu Wizara, Baraza la Michezo la Taifa, Shirika la Michezo Tanzania kwa maana TFF, bila kuwasahau CAF walioleta mashindano haya kufanyika hapa nchini. Na sisi kama benki ya NMB Tupo tayari kutoa ushirikiano wakati wote na tutaendelea kushirikiana katika michezo mbalimbali kila tutakapoona inafaa, kwa sababu michezo kama nilivyosema inaimarisha afya, inaleta ustawi wa jamii, na sisi ni sehemu ya jamii. Tumeona tuchangie na tutaendelea kuwa pamoja na wadau wa michezo nchini. Baada ya kusema haya, niseme tena asante sana na tuko pamoja.
Michezo huu hatuna mambo mengi ya itifaki. Ndugu yangu Deodatus Richard, Donatus Richard, jina linanichanganya kidogo.
Donatus Richard. Sawa.
Donatus Richard kutoka NMB na ujumbe ulioongozana nao. Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania oye!
Oye.
Taifa Stars oye! Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ambayo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imeyapata kwenye mashindano haya ya CHAN. Tumefanikiwa kuingia robo fainali tukiwa tunaongoza kundi letu tukiwa na pointi 10, na sasa tunakwenda kucheza dhidi ya Morocco katika robo fainali. Nawashukuru sana wachezaji, benchi la ufundi, shirikisho la kandanda Tanzania TFF na wadau wote ambao wameshirikiana nasi kwenye safari hii ya kuifikisha Taifa Stars leo ilipofika leo. Kwa muktadha wa tukio la leo, kwa niaba ya serikali, na nikisema kwa niaba ya serikali, kiongozi mkuu wa serikali ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunaomba kuwashukuru benki ya NMB kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni yake ya kuhakikisha Tanzania inang'ara katika michezo, Tanzania inang'ara katika CHAN na Tanzania inang'ara katika AFCON. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, kwenye timu ya taifa, na tungependa kuona matokeo makubwa kutokana na uwekezaji huu mkubwa. Naomba kuchukua nafasi hii pamoja na kuwashukuru benki ya NMB kwa kutuchangia shilingi milioni 30, milioni 20 kwa ajili ya kununua tiketi za mashabiki na shilingi milioni 10 zawadi kwa wachezaji. Kuwaomba wadau wengine wote, linakuja nyumbani litakuwa ni la Watanzania wote. Ushindi ama ubingwa katika CHAN utakuwa ni ushindi na ubingwa kwa Watanzania wote. Naomba kutoa wito kwa wadau mbalimbali, tujitokeze kuichangia timu yetu, na wakati ni sasa na sio wakati mwingine. Fursa hii imetokea kwa mara ya kwanza. Tanzania haijawahi kupata mafanikio makubwa kwenye mashindano makubwa kama haya ya CHAN, na tunakwenda kwenye AFCON. Kwa hivyo ndugu zangu wadau mbalimbali, kama ambavyo NMB wameonyesha njia, naomba kutoa wito watu wengine wengi zaidi tujitokeze. Yanayotokea kwa wenzetu na ahadi ambazo timu za wenzetu zimezipata kutoka kwa wadau mbalimbali, wote mnazisikia. Zile fedha zinachangiwa na watu wote, sio jukumu la Mheshimiwa Rais peke yake, ni jukumu letu sisi wote wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe na wadau wengine, kampuni zingine, benki zingine, kila mmoja ajitokeze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuichangie Taifa Stars. Lakini kwa Watanzania wote, robo fainali tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kombe hili la CHAN tunao, na tukifanya hivyo tutakuwa tumetengeneza historia kubwa zaidi na tutajitengenezea safari nzuri ya kuelekea AFCON. Nawaombeni sana Watanzania, kwenye mechi mbili tatu zilizopita hatujawa na rekodi nzuri sana ya mahudhurio, na hiki kitu kina madhara, sio kitu kidogo, kina madhara.
Kwa sababu wenzetu shirikisho la kandanda Afrika wanapopima utayari wa nchi kuwa mwenyeji wa mashindano, kigezo cha mashabiki kuwepo uwanjani ni kigezo muhimu sana. Kwa kama tutakuwa hatuji uwanjani, maanake tutaonekana tumeletewa tukio ambalo sisi wenyewe hatulipi umuhimu. Sasa serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye eneo hili. Na mimi nataka niwaambieni Watanzania, sio swala la kujifurahisha tu na kucheza tu. Mashindano haya yana faida nyingi ambazo kila mtu zinamgusa. Leo hii watu wanaokuja Tanzania wanalala kwenye mahoteli yetu, wanakula vyakula vyetu, wanatumia vyombo vyetu vya usafiri, wanakwenda kwenye maeneo yetu ya utalii, kila mmoja anaambulia. Nilikuwa nasema mahali juzi, unaweza ukawa mkulima wa mchele huko Kahama ama huko Kyela ama huko Ubaruku, unaona kama hayakuhusu, lakini hawa watu wanaokuja tayari mchele utakauliwa ni mwingi kuliko ambapo wasingekuja. Tuna mchele wetu wa Mbeya ambao ni bora kuliko aina nyingi za mchele duniani. Wale wageni wakija wakiona mchele wa Mbeya, tayari tumetengeneza soko la mchele wa Mbeya duniani, sio Tanzania. Kadhalika kwenye korosho, kwenye chai, kwenye mahindi na vyakula vyetu vingi vya asili. Wageni wakija wanapenda kula vyakula vya kwetu, wavione. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu sana kiuchumi, na Watanzania wote tuiunge mkono. Tukiacha mashindano haya yapite tu hivi, tutakuwa sisi wenyewe hatukujitendea haki. Kwanza tumetumia fedha nyingi kwenye maandalizi, lakini hatukukamata vizuri fursa zinazotokana na mashindano haya. Ndio maana nawasisitiza sana, njooni uwanjani, twendeni tuyape thamani, tuwavutie CAF, sio tu CHAN na AFCON. Tukitoka hapa sisi kama nchi tunataka tuanze kuomba uwenyeji wa All African Games. Tulete sasa timu zote za Afrika zije kwenye mashindano mbalimbali. Hapo sasa ni soka, riadha, ngumi, kukimbia, baiskeli, sijui kareti, judo, kuogelea, kila kitu yanaitwa All African Games. Mashindano mara ya mwisho yamefanyika Ghana. Tunataka yaje Tanzania. Sasa kama tutakuwa hatuji uwanjani, nani atatukubalia kutupatia hayo mashindano? So, lazima sisi wenyewe tuoneshe tunapenda michezo. Na tukionesha namna hiyo, vyama na mashirikisho ya michezo mbalimbali, sio soka peke yake, watatuletea mashindano kwetu. Wakituletea tutapata faida nyingi sana zinazotokana na michezo. Kwa baada ya kusema hayo mengi niliyozungumza, naomba nirudie kuwashukuru benki ya NMB kwa kujitokeza mapema kabisa kuunga mkono kampeni hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuiunga mkono Taifa Stars. Nawashukuru sana. Nipelekeni salamu zangu, salamu za serikali kwa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Madam Zaipuna, mwambieni tunamshukuru sana. Sisi tunakwenda kumuorodhesha kuwa mmoja wa wanamichezo mahiri wa nchi yetu.